Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Okay. Bwana, kuna mtu sasa hivi anafikiria kwamba mtoto wa kike hachezi kindege, hachezi aviator kupitia Parimatch. Unamwambia nini mtu kama huyo ambaye ana hiyo mentality?
Asiwaze hivyo, acheze.
Okay.
Parimatch haiwezi, haichagui mwanaume wala mwanamke, yoyote anacheza.
Ushawahi kusafiri kuelekea Dubai?
Hapana, sija kwenda Dubai ila nilifika Muscat.
Okay, lakini hii ni mara yako ya kwanza sasa kwenda nchini Dubai kupitia Parimatch.
Ndio.
Okay. Unatamani kwenda kutembelea vitu gani ama vivutio gani kule kufika Dubai? Ama labda pengine hata kama hujawahi kufika ushawahi kusikia bwana Dubai kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Ni kitu gani ambacho unatamani kwenda kukiona Dubai?
Kwenye lile jangwa kule.
Yeah.
Kule.
Safari Desert.
Yeah.
Kwenda kuendesha mapikipiki kule.
Huko huko.
Kupiga picha na mwewe. Hasina bwana, kampuni ziko nyingi sana. Wewe kwa nini uliamua kubeti na Parimatch ama kucheza Aviator kupitia Parimatch?
Kwa sababu huwa nikiingia Instagram naona promotion zao vile. Basi mimi nikavutiwa, nikasema huku kunaonekana kuna mambo mazuri, nikajiunga na Parimatch. Kusema kweli Parimatch, kitu cha kwanza nilichofaidika nacho mpaka nikawa naendelea kucheza. Mimi niliibiwa simu, nilikuwa sina simu. Nilikuwa natumia simu ya mtoto wangu. Nikawa naingia na beti na beti. Basi nikabahatika nikashinda 480,000.
Wewe.
Nikaenda yote nikaenda kununua simu.
Wow. Bwana. Kwa huu ndo uzuri wa Parimatch. Aliibiwa simu lakini akabashiri na Parimatch, akapata pesa akanunua simu. Ni kwa muda gani umekuwa ukibashiri na Parimatch? Yaani umeanza lini?
Hata kama miezi 6 hivi. Miezi 6.
Nataka nifahamu sasa ile moment unapewa taarifa kwamba bwana Hasina wewe ndio mshindi wa safari ya kuelekea Dubai. Kwako ulipokeaje? Situation ilikuwaje?
Ilikuwa yani palikuwa vurugu tu ndani. Nilipiga sana kelele, nilifurahi. Kiukweli hadi machozi yalinitoka. Maana ni sehemu ambayo nilikuwa natamani kufika. Lakini Parimatch wameniwezesha kufika Dubai.